Cosmo baby, Cosmo easy kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha mimi Cosmo Choy. Msema kweli kama kawaida. Uhuru Kenyatta hakuwa anapenda Ruto. Alikuwa ni watu wa kutumia watu vibaya. Alitumia Ruto apande ngazi ya kuwe rais. Achai mupenda ile kupenda. Ndio maana wakati ingine alimwambia kazi yako ni kumangamanga hapa nje. Kurandaranda. Achai mpenda. Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor haka mtoto Sifuna. Sifuna ako na pesa wapi? Mshahara ya Senate ni pesa ngapi? Milioni 1 ukikata taxes na ako na nyumba na gari amepakisha na 200,000. Ile iko wakati wa Kenyatta, wakati wa Kibaki. Ilienda hivyo kutumia watu vibaya. Mluhya akapewa vice president, mwenda zake Wamalwa kijana, kutumia watu kuliko wasapoti Mluhya. Baada ya Kibaki wakaleta kamwana Uhuru Kenyatta. Hivyo ndio wanataka saa hii wafanye. Sababu Kalonzo ni mtu achichui, ni mtu wa kuambiwa sign hii document bila hata kusoma. Ni mtu tu anaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Ile iko mile naangalia. Uhuru Kenyatta, na ni kweli masema changu Wakikuyu wanataka hii kiti. They wanna come back into power again. Ni power tu wanatafuta namna ya kukucha. Wanataka saa hii wasupport Kalonzo na Sifuna, Sifuna alete kura kutoka kwa Waluhya. Hii itawezekana. Watu wanajua, hata Waluhya wanajua. Waluhya wamekuwa na vice presidents mingi, hakuna faida. Kama wanataka waweke Sifuna akwe ndio mambo yote flag bearer, ndio Waluhya wakubali. Ile kitu Uhuru Kenyatta inamsumbua ni legacy. Hakuna legacy amefanya, hakuna kitu ataacha nyuma. Amekaa 10 years. Ruto amekaa 4 years. Tuongee ukweli, tuhesabu. In 4 years vitu amefanya. Mastadium amejenga, including hii Talanta Stadium hii Raila Odinga. Amefanya kazi. Huyu amejenga soko kila pahali, kila pahali. Bottom up. Ona Gikomba ilikuwa inasumbua watu kila mara moto, wanawakisha moto. Ni kama walikuwa wanataka kuiba hiyo shamba ya Gikomba. Ruto akatoa watu, angalia soko imejengwa ya kimataifa. Gorofa safi, maji safi, hata shule ya ukiwa na watoto daycare iko ndani. Unafanya biashara watoto iko. Fire hydrants iko, hakuna moto inaweza kuja anymore. Macho wale wa disability, wanyonge, wale walemavu wako na choo yao, yani pahali safi. In history Ruto amefanya. Ruto ako na akili mingi kuliko president yote tumeona Kenya hii, akili mingi. Ndio wakati mwingine nilisema hii shamba, lakini mimi naona mbele. Nikaongea nikasema hii Bomas of Kenya shamba kubwa, mbona inakaa hivyo? Ruto akafikiria kama vile nilifikiria, amejenga kitu kubwa, convention center kubwa kama ile iko Philadelphia, kubwa nzuri, International Convention Center, badala ya shamba ikaa hivyo idle. Nikasema hii park, Nairobi Park, wanyama hata nikitembea huko waoni, kubwa karibu Nairobi mzima, Nairobi town, shamba kubwa. Nikasema inafanya nini? Wachukue kidogo hii park hii, waache kitu kidogo watu kuona, wahamishe wanyama pale hata hatupati pesa na hiyo wanyama. Amefikiria. Watu wengine hawajui, wanafikiri yeye ni mjinga. Huyu ni mtu anafanya kazi. Ninaona kama CS yake Mkikuyu mchapa kazi in history forever. Na nimemsema juzi juzi, Mama Alice Wahome, ubarikiwe sana. You are the best performing CS. Namba moja. Angalia vile umejenga masoko, angalia vile umejenga affordable housing. Amerika utajiri wa nchi ni manyumba. Ndio hiyo. Tuondoe umaskini, hii maslums yote itoke. Ndio hiyo Ruto amefanya. Hatujaona president ya aina hii Afrika mzima. Number one. Mnampiga nini? Ni nini Ruto amefanya mbaya? Hakuna. Mami, ila kitu inasumbua ni masemeji yangu Wakikuyu wanataka power back. Wanatumia kamtoto kama Sifuna, watanganyane, apewe namba 2, Waluhya wapige kura vile walifanya Michael Wamalwa kijana. Haitawezekana, tunajua mpango yenu. Unajua mimi ni mzee. Uhuru Kenyatta anashinda miaka kidogo, ndio. Ni mkubwa wangu sana. Lakini hata hivyo mimi kufikiria nafikiria mbali sana. Mbali kuliko hata watu wengine. Saa hii ni power, wanataka Wakikuyu wanaona vile wanaweza pata power. Ukiwa wewe ni Mwembu, Mumeru, Mtharaka-Nithi, Kindiki akiwa hapa ndio mtapata power. Without this, hii tena wanataka power irudi kwa upande yao. Mimi nawaambia tumieni akili. Kitu inasumbua Uhuru Kenyatta ni hiyo legacy. Anasumbuka sana Ruto amefanyaje? Na bado akipata second term Kenya itang'ara, itakuwa kama hata watu hataenda ng'ambo. Ataanza kujenga ma industries hapa, ataleta watu kutoka nje, investors, kazi itaanza kupatikana hapa. Kenya itang'ara ikuwe kama America. I'm telling you, huyu ni mtu wako smart. Simupendi ati sababu ya nini? Hapana, tuongee ukweli. Hakuna president Kenya hii mzuri kama Ruto mbele ya Mungu. Mungu arudi, Mungu atuonekanie. Ni huyu tu anashinda Kibaki by far. Anashinda Moi, hata Moi alijaribu akatujengea stadium. Ni ngapi Kibaki alijenga? Zero. Uhuru Kenyatta zero. Ametujengea Moi Sports Center Kasarani na hii Nyayo Stadium ni kwa Kale. Ah, kwa Kale. Gachagua anasema nyinyi kwa Kale. Kwa Kale wako na akili. Akili mbinge mingi sana. Ruto sio vile mnamuona. Ruto ni mtu mzuri, mwana wa Mungu halali. Akai sijui analala 2 hours, anafikiria Kenya kwanza. Ni Kenya tu. Afikirie mambo ingine, anafikiria sisi kwa Kenya. Mnampiga left, right, center for nothing sababu ya wivu. I'm telling you. Uhuru Kenyatta tunakupimia 18 ama ndani ya penalty. Tumekuleta mpaka ndani ya penalty. Tunakujua. Wakisii wenzangu hapa kusiba minto. Umeona Uhuru anachezea na msichezee Matiang'i wetu. Na vile inaonekana kusema ukweli. Wamesema ila mtu ambaye wataingiza box ni Kalonzo Musyoka na huyu mtoto Sifuna. Sasa Matiang'i wetu hayuko, lakini Matiang'i tuko na wewe. Matiang'i utarudi kwa serikali, mlifanya huyu Nyamutio kama masisi kwa Kalenjin tunaitana Nyamutio kama mama na kwa Kale tunapendana, utarudi kwa serikali. Ruto alikuwa bosi yako, utarudi hapa na ufanye kazi ile kiti yake ya internal security Murkomen, sababu wanashikilia kiti kubwa, tutasongeza Murkomen ukalie kiti 2027 ukiwa internal security. Alafu kiti ya Ogamba itabaki hivyo hivyo. Saa hii kura yote ya Kisii, msifikirie sisi kwa Kisii ni wachache. We are many. Registered voters saa hii tuko 700 Kisii County. Nyamira almost 400. Hiyo ni 1 million. Na wale wako Nairobi hapa registered voters tuko 300. 1.3 million. Hata iende namna gani, tutaleta kura 1 million kwa hii serikali ya Ruto, tutakuwa na 2 CS. Huyo Ogamba ni mzuri na Matiang'i wetu internal security. Huko hakuna kitu mwana minto, hakuna Matiang'i wetu. Matiang'i wetu hata kama sikupendi, lakini leo nimekupenda. Rudi kwa Ruto kufanya kazi. Ah, watu wanakuchezea. Gachagua ni mtu roho chafu, hauwezi fanya naye. Akupendi, anapenda Kalonzo sababu ata control yeye. Wakikuyu wanataka Kalonzo mtu ata control hiyo presidency tena warudi wakalie. Hiyo ndio wanataka plan yao, lakini tunajua tukafanya kazi na Ruto na Kindiki. Hiyo president iende kwa Kindiki, deputy president inaweza enda kwa Raymond Omollo ama Matiang'i ama mtu yoyote. Hiyo tu namna hiyo ndio mimi nasema. Hii ingine ni wakora. They want hii presidency back kupitia na mlango ya nyuma. Hiyo ndio iko plan, lakini nimejua na nimeharibu kabisa. Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi Nyamujo kama I love you. I love you my brother kabisa. Nimekutetea nikiwa ng'ambo. Ukakuja nikakuwelcome kwa ndege. I mean kwa airport. Tukaenda Ritz Carlton Hotel DC tukalala na wewe 3 days huko. Mimi mwenyewe ndio nikukaribisha ng'ambo ukiwa deputy president. Wakasema hutafika Amerika ukafika. Nimekutetea nikaharibu Plan P, ndio maana uko president. Wakalenjin wote Kenya mzima wanajua vile niliharibu. Ile kura nilijaribu ni mingi. Cosmo baby, Cosmo, hizi kazi. Siwezi nikakuacha wewe, wewe ni ndugu yangu Nyamujo kama mama. Zaidi hapo tunapendana na Kindiki kufa na kupona. The sixth president Majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kindiki the sixth. Thank you. Aye Cosmo Kipchumba Choy Mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.